Lakini pia ningependa muda wako, nijue muda wako lini uko free, at least tutoke hata twende sehemu, tupate moja moto, moja baridi. Unajua mazungumzo bila kupata kinywaji kidogo hayaendi. Mazungumzo makavu makavu.
Sawa, haina shida. Mimi nahisi tu mambo yetu tutaongea kwenye simu.
Okay, sawa.
Kikubwa tu kwamba kunicheki kwa wakati.
Basi nitafurahi sana nikipata time yako.
Okay, poa, bye.
Ah, bye. Ushaingia kwenye mtego wewe. Sasa nakula mama, nakula mtoto. Utanijua mimi ndio Moses.
Ya Rabbi, nafsi yangu nahisi nantoka, mapenzi yamekuwa msiba yaniumiza, kipofu sioni, upofu moyoni wangu rubani umedondosha chuo. Ila nakuombea za uliniona njaa, gonjwa pasipo dawa ukanionea. Ila nakuombea saa uliniona njaa, gonjwa bila ya dawa ukanionea.
Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule wangu muhimu. Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule wangu muhimu, umweleze afahamu.
Mbona umeacha kuimba? Lina. Lina. Rashid. Rashid. Vipi kwani? Subiri. Umefanyaje?
Mimi hata sijui. Kwa sababu wakati nimenyuka pale kitandani kwenda chooni, Nikasikia kishindo. Lakini kile kishindo kilikuwa sio cha kawaida. Alafu
Vipi, salama huko?
Kevin, naomba nikuulize swali. Hii ni nyumba ya kuishi mimi na wewe au humu ndani ni guest?
Sijakuelewa unamaanisha nini eh? Kwanza sikiliza Lina, tulia, punguza jazba, nielezee vizuri. Unamaanisha nini kusema huu ni guest?
Unajifanya hujui, si ndio? Hujui kama leo Rashidi yuko na mwanamke wake humu ndani? Yaani kabisa unaruhusu Rashidi anakuja na mwanamke humu ndani, wewe mwenyewe upo humu humu. Huoni kama ni dharau pia unatengeneza kwako?
Nani Lina, mpenzi wangu. Kuhusu hilo swala la Rashidi mimi nalifahamu. Sawa. Lakini pia sioni kama lina ubaya wowote. Eh? Wewe unaona shida iko wapi hapo mama? Ni mtoto wa kiume tena mtu mzima yule.
Kwa nini kama unataka hivyo aendelee kuwa na mahusiano yake? Kwa nini usingempa hela wakaenda guest? Kwa nini uchafu wao wanafanyia humu ndani ambapo tunalala mimi na wewe?
Kipofu sioni, upofu moyoni wangu rubani umedondosha chombo.
Sasa mimi nina mambo haya mawili. Wewe binti yangu sasa hivi ushakuwa mkubwa, sawa, na unafanya kazi. Nahitaji na wewe upate mchumba.
Baba bwana, mimi bado kidogo, lakini ikitokea akatokea mtu nitakujulisha, lakini sasa hivi ninataka niwe serious sana na kazi.
Sawa, kazi utafanya, lakini kwa hali hiyo mimi napenda kipindi hichi cha mzee wako niko hai na afya yangu, nikuone tayari wewe umepata mume na nicheze na wajukuu. Au lipendi hilo mwanangu?
Mimi naitamani, lakini kwa muda bado baba, muda bado.
La pili, unajua mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Natoka alivyokufa mama yako kwa miaka mingi sana, lakini Mungu amrehemu au amkinge na adhabu ya kaburi. Hamna mtu anaobaki duniani. Na mimi umri wangu ushakwenda sasa hivi. Nahitaji na mimi nipate binti wa kuweza kuishi naye nimuoe. Au unalionaje hilo swala mwanangu?
Kwa hiyo baba unataka kuoa mwanamke mwingine?
Yes. Ni hata kwa mama yako mdogo, au ni raha hiyo?
Mbona ghafla?
Ah, sasa umri umekwenda mwanangu. Tazama hali yangu nilivyokuwa naye.
Alikuwepo muda mrefu au ndo sasa hivi?
Ah, nilikuwa naye kidogo, najua tena mtafuta huku na huku, basi nimempata. Sasa leo nataka nikujulishe.
Leo hii ndio maana umeleta huku.
Leo hii. Yes.
Nataka kumuona baba. Hapo baba mambo yako.
Wewe nimpigie simu, labda si yuko wapi sijui, kwa nimpigie simu kidogo.
Umeni surprise baba.
Ai, surprise, haya ndo maisha bwana. Hello. Uko wapi baby? Tunakusubiri hapa sasa hivi. Haya haya basi. Fanya haraka basi. Sasa kuna surprise yako hapa. Kama kawaida yangu.
Yaani baba unacheza kama Pele.
Nakuja sasa.
Sasa ngoja mimi nimsubiri hapa.
Lakini na ushauri wangu si ufanyie kazi. Oh, my love. Baby.
I miss you.
Ah, my love, I miss you.
I miss you more.
Nimefurahi umewahi bwana.
Sijua mimi mzungu.
Najua, ndipo mimi nakupenda. Vipi binti yangu?
Hamna tatizo baba.
Nini tatizo?
Hamna kabisa.
Basi binti niliokuwa nakwambia ndio huyu sasa. Sasa huyu ndio atakuwa mamako mdogo na huyu ndio atakuwa mke wangu.
Saba. Hamna shida, mimi nakukaribisha, karibu sana kwenye familia yetu. Mimi nahisi Niingie kwenye gari mara moja baba.
Ah, lakini huoni raha mimi kuwa na mke?
Mimi napenda sana babangu uwe na mke.
Kweli mwanangu?
Sana.
Umeridhika?
Nimeridhika.
Hapo tutakupendea mwanangu baba. Akapumzika kwenye gari. Sisi tunakuja sasa hivi.
Ina maana huyu ndio binti yako kabisa?
Hey, binti yangu kabisa. Huyu ndio anaongoza ofisi yangu. Mimi nikisafiri kwenda nchi za nje, yeye anabaki ofisini. Huyu ndio binti yangu kipenzi. Kwani vipi?
Hakuna tatizo, lakini hongera. Hongera sana, una binti mrembo sana.
Eh, ndio binti yangu maskini, ndio roho yangu hiyo ndugu yangu.
Hongera sana kwa kweli mpenzi wangu.
Sawa. Umeona binti yangu yule?
Ya, nimefurahi kumuona sana.
Ah, basi tuondoke. Tuondoke basi. Tuondoke binti yangu. Mke wangu mtarajiwa. Baby, tuondoke, unasubiri nini tena? Twende basi. Twende baby.
Nimekaa chini nimefikiria. Nimeona kwa sasa hivi upo kimya sana kwenye jambo lako la harusi. Unaweza kuniambia nini shida?
Ah, hakuna shida yoyote ndugu yangu. Na nyinyi ndio mmekuwa mkinikwamisha. Kwa sababu kila siku tunapiga porojo za hilo jambo, lakini michango yenu sijaiona. Na kitu ambacho mnatakiwa mkitambue, nyinyi ni wanakamati, hamwezi lipa sawa na watu wengine. Ehe, nakwambia patakuwa pakaliki hapa ofisini. Hapato kalika mio michango nisipoipata.
Ah, unajua ndugu yangu, sisi kutoa mchango jambo lipo pale pale. Si unanielewa? Yaani wewe ondoa shaka kabisa kwa hiyo.
Michango itolewe kwa wakati.
Ndio tutatoa
kwa sababu vitu vinatakiwa vikusanywe mapema, vitu vinunuliwe mapema. Huwezi kutoa mchango leo kesho shughuli. Hiyo itafanya kazi gani?
Lakini Kelvin, mimi ninachoona sisi kama ndugu zako tumeamua kukufanyia jambo. Na hiyo swala la kusema sijui michango ni hilo ni swala la kawaida. Kwa yani kuhusu sisi mimi na Kunambi bwana, sisi hapa tuko full package, hatuna wasiwasi.
Ndio mtoe sasa tena sasa wewe umbea tu. Ndio shughuli unayoiweza.
Yaani nataka nishangae.
Toa michango ah.
Yaani sisi hapa mchango upo na ushaandaa zawadi kwa ajili yako. Usione tuwachelewesha chelewesha, kuna mambo yetu bado tujaweka sawa. Yaani sisi ni wafanyakazi wenzako. Tunafanya kazi katika kampuni moja. Hatuwezi tukaja sasa na watu wengine na kamati wenzetu. Tukifika pale hivi, wafanyakazi zake Kevi, vai anaanza kucheza sijui Kizaramo, sijui Kindengereko, mimi nikicheza Kiluguru, shangwe, michango kede kede. Yaani sasa tunaka yaani ukioa hatutaki upate tabu. Na mimi hata siku nyingine nimevuta zangu jiko nakwambia ndugu yangu nataka kuoa. Najua nikitoka hapo naishi kibosi kama ndugu yangu alivyofanya ukaishi kibosi.
Mimi nimekuelewa kuna, lakini pia nilikuwa na swali moja nataka nikuulize au niwaulize. Hivi ni kitu gani ambacho unaweza ukamfanyia binadamu na akaridhika ndani ya roho yake?
Labda binadamu yoyote yule, au hapo unachukulia ni ukisema binadamu, yani bado hujanifafanua vizuri. Mfano mimi binafsi yangu naweza nikasema mimi ukinipa hela na kula aka ushanimaliza.
Kunambi, mimi nakwambia siku zote watu wafupi wana matatizo. Sasa hapa mimi nimetaja binadamu. Yeye anataka nimfafanulie nini sasa?
Binadamu gani?
Kwani kuna binadamu aina ngapi?
Yaani unajua nini ndugu yangu? Ngoja nimtetee Vai. Hajaelewa. Kwa sababu hujasemea kwenye upande upi? Kwenye upande wa mapenzi, kwenye upande wa kazi, kwenye upande.
Ningetaka kutaja upande wa mapenzi, ningetaja jinsia. Mimi nimesema hivi binadamu.
Okay.
Yaani namaanisha yoyote yule.
Okay, ngoja nikwambie ndugu yangu. Binadamu yoyote kaambiwa kitu hiki kimoja, kutoridhika. Hata Mungu kuna muda anatuletea jua, anatuletea mvua. Ikifika wakati wa jua kali, tunalalamika tunataka mvua. Na ikifika wakati wa mvua, tunalalamika tunahitaji jua. Kwa hiyo binadamu siku zote sio kiumbe cha kuridhika abadan. Lielewe hilo.
Yaani mfano mimi hata mtu akanipa pesa hivi, labda milioni 1, hapo nina shida 500,000, lakini akanipa milioni 1, naona haitoshi.
Kama niongezee vile. Wewe
Kwa mfano, utajisikiaje siku ambayo unauliwa na mtoto ambaye ulimuokoa katika kifo?
Sijakuelewa hapo. Unamaanisha nini?
Umemaanisha nini?
Tuendelee na kazi tu. Rashidi.
Naam kaka.
Samahani, unaweza kunichukulia maji jikoni?
Bila shaka.
Asante. Asante ndugu yangu.
Vipi, nimechelewa?
Na. Simu yako ilikuwa inaita.
Hao maproducer bana. Unajua maproducer siku hizi wasumbufu sana yani. Sasa kwa hizi studio sasa hivi unajua kwa sababu sasa hivi nimeanza kupata jina. Kwa hiyo kuna baadhi ya maproducer ambao wameshafahamu. Kwa hiyo wanahitaji namba yangu kwa wingi sana, maana wananipigia pigia simu mara kwa mara.
Lakini huwezi kujua mtu amekupigia na shida gani ama na lengo gani. Huenda hata amepatikana manager huko. Mimi nafikiri ungepokea simu.
Mimi nafikiri kwa level zangu sasa hivi.
Pokea simu bana.
Basi sawa, ngoja nizungumze naye ndani basi. Lina.
Mai, kwa nini unipokelee simu yangu kwa wakati una shida gani mpenzi wangu?
Hivi Lina, una matatizo gani lakini wewe? Wewe unafahamu fika kuwa nipo na kaka hapa nyumbani, unapiga piga simu, unapiga simu. Unanikwaza bwana.
Sasa mimi nilijuaje kama kakako karudi? Wewe sina kulipa taarifa kama karudi au vipi?
Lakini sasa unitumie text, kuna haja gani ya kuweza kunipigia mara kwa mara? Umeona simu umepiga mara kwanza kupokelewa. Mara ya pili umepiga pia kupokelewa. Kwa nini usiache kupiga? Mimi nikutumia message kwamba kuna nini? Kaka yupo au hayupo?
Basi fine, hakuna haja mimi na kulumbana. Unajua mimi umenikalisha hapa muda wote hapa tuna watu wanajua, fanya haraka uje.
Kwa hiyo umeshafika?
Ndio mimi nimeshafika, niko hapa njia panda hapa kwenye jumba.
Sawa, lakini kuwa na sababu ya kuweza kunipigia, unitumie message tu. Basi sawa, nakuja kwa sababu muda. Haya, poa.
Safari ya wapi tena?
Kaka, Nimepata safari ya ghafla, inabidi niende studio nikafanye mixing. Kuna producer wangu kanipigia simu.
Ungenisubiri na mimi nichukue viatu vyangu pale tuongozane au? Maana niko boadi hapa.
Kaka, ondoa wasiwasi. Inabidi niende peke yangu haraka iwezekanavyo kwa sababu maana nimefika tu kule ndani baada ya kumaliza kuzungumza nimekata simu na kuweza kuvaa nguo haraka haraka.
Lakini mbona mimi sitochelewa? Mimi navaa viatu tu ndugu yangu.
Usijali. Mimi nafikiri wakati mwingine tutaenda pamoja. Kwa hilo ondoa shaka na wasiwasi pia.
Haya bwana, nikutakia safari njema.
Sasa hivi inabidi nipambane bro. Yaani nafasi kama hizi zikiweza kujitokeza, producer kakupigia simu, inabidi nichangamke. Mimi nafikiri unafahamu hii ndoto yangu ndio hiyo.
Sawa bwana, kuwa makini njiani kwa sungura tope wamejaa.
Au sio? Vipi hapa?
Amependeza sana.
Ndio maana nakukubali brother.
Hamna noma.
Kwa hiyo baadaye
Haya poa. Rashidi. Samahani mara moja.
bila samani.
Msalimie producer.
Usijali, salamu zimefika tena kaka. Tena nikifika acha tu, acha niwahi.
Poa.
Rashidi, kwa nini unanikalisha muda wote huu na kila nikikupigia simu yangu upokee? Una shida gani?
Lina, unajua miamko yako hiyo itakuja kusababishia matatizo. Hebu sometimes jaribu kufikiri mara mbili mbili. Yaani mazingira ya nyumbani au juu.
Lakini mimi nimekuuliza kwa nini ulikuwa unipokelee simu yangu kwa wakati.
Nilikuwa na kaka. Unafikiri ningepokeaje haraka hivyo kama unavyodhania wewe? Mimi sipendi, utakusababishia matatizo. Lina, at least basi hata kaka angekuwa hayupo, unafahamu fika kwa yuko ndani. Alafu unanipigia simu tena alafu nataka nifike haraka kama unavyodhania wewe hivyo. Unafikiri inakuwaje? Unanikwaza, sipendi, yani sipendi kwa kweli yani.
Basi Aisha, naomba unisamehe mimi.
Okay, niambie.
Kama kawaida yetu, sehemu tulikokubaliana kwenda ndio huko huko tunakwenda.
Lodge.
Yeah.
Lina, huo mchezo wako kunipeleka lodge kila siku. Mimi naona kabisa mwisho mbaya. Haki ya Mungu hivi nakwambia, mwisho wake mbaya.
Rashidi, wewe mwenyewe unajua fika mazingira ya nyumbani sio rafiki. Unataka tuende sehemu gani? Na mimi pale nataka niwe muda wote huru na wewe, lakini sipati nafasi hiyo.
Sawa, lakini kwa basi na uvumilivu, kuna muda kaka si anatoka naenda kazini.
Mimi siwezi kuvumilia bwana, twende guest tu kama kawaida tulivyokubaliana basi.
Mimi unanikwaza bana.
Acha kununa bwana.
Okay, twende.
Leo tu. Sawa.
Oh, my daughter.
Yes, Dad.
Naona sasa hivi unafanya kazi vizuri sana.
Sana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kazi inaendeleaje?
Salama babangu.
Nakuamini.
Alafu baba, kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani?
Si unajua hivi karibuni Kelvin anaenda kuoa.
Na hilo nalijua, nalifahamu.
Mwanamke ulionitambulisha leo kwamba ni mamangu mdogo, huyo ndio mwanamke mtarajiwa wa Kelvin.
Mbona siamini hili jambo?
Dad, mimi naweza nikakudanganya?
Una uhakika gani?
Ashai kuja hapo ofisini kumtafuta Kelvin na Kelvin alinitambulisha mbele yake kwamba ni mwanamke wake mtarajiwa.
Alafu hata leo tulivyozungumza pale, ulivyomuona yule binti ukawa kama vile mwanangu una raha. Haujampenda.
Hapana baba, usiseme hivyo. Kwa nini sipende furaha yako?
Kwa sababu mimi natafuta mtu wa kunistiri katika maisha yangu.
Najua baba, najua.
Toka mama yako amefariki, hebu tazama anavyoishi kwa tabu namna hii. Hebu fikiria hilo, nionee huruma mzee wako.
Basi sio kwamba mimi sitaki uwe ni mwanamke, lakini yule ni mwanamke wa mtu. Hivi punde hivi anaenda kuolewa. Ndio maana nilivyomwona nimestuka sana babangu. Na vile hana aibu, anacheka na wewe, anaongea na wewe mbele yangu.
Okay. Ili jambo mimi nitalifuatilia. Nitalifuatilia mwanzo mpaka mwisho. Nitajua ukweli uko wapi.
Fanya utafiti babangu.
My God.
Ini sikufichi mpenzi wangu. Hapa nimekuwa mwepesi.
Are you sure? Kweli?
Nataka tena.
Sawa, mimi nitakupa.
Kweli?
Unajua nini mpenzi wangu? Nimekutana na wanawake wengi, lakini wewe ni kiboko. Umenifurahisha na vitu hivi
Viwili
viwili tu ambavyo vimenichanganya.
kama
Unajua hivi vitu wanawake wengi hawavijui. Cha kwanza kulalamika. Mwanamke unajua kulalamika, unalalamika vizuri wewe.
kweli.
Cha pili unakata mauno kama feni, hasa hasa ukija juu. Kwenye milio pale unajua kuna wengine wana milio mibaya baby. Yaani kuna kama samani, lakini kwa sababu ishapitaga hiyo. Kuna mmoja nikutana naye ana mlio kama mbuzi, utasikia mee mee mee, akia Mungu.
Ah, bibi. Ah.
Lakini wewe unalia vizuri kama kapanya.
Moze, Moze sipendi. Sitaki utani wako. Ila unajua nini? Kiukweli hata mimi umenivutia sana. Unajua kikubwa ambacho nimevutiwa na wewe ni vile tu kila sehemu nayosogea nakutana na harufu yako nzuri ya marashi.
Are you sure?
Yeah, unajua hakuna kitu kizuri kama mtu akisogea baadhi ya sehemu anakutana na manukato matamu. Kwanza haibo.
Mose. Lina. Oh.
Mama! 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 Mose! Mama! Mama!
Ya Rabbi, nafsi yangu nahisi nantoka, mapenzi yamekuwa msiba yaniendiza, kipofu sioni, upofu moyoni wangu rubani umedondosha chuo. Ila nakuombea za uliniona njaa, gonjwa pasipo dawa ukanionea, ila nakuombea